Mtazamaji, kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN, karibu tena. Gavana wa kaunti ya Bomet Profesa Hillary Barchok amesema ipo haja ya serikali za kaunti kuanza kutumia teknolojia maarufu kama telemedicine ili kutoa huduma za matibabu kwa wananchi. Barchok amesema teknolojia ni suluhu ya upungufu wa hudumu wa afya na haswa wataalamu matibabu wa magonjwa kama vile saratani katika hospitali za umma. Kwa sasa hospitali ya Longisa imeanza kutumia teknolojia hiyo. Barchok akisema serikali yake inanuia kutumia teknolojia hiyo katika hospitali mpya ya kutibu kina mama na vile vile watoto.
And we do think that closer to the people means that afya bora mashinani na hapo karibu na nyumba. So having this kind of a facility in here and being able to provide services that are not readily available in other lower level facilities is a very positive shot in the hand. And the other thing that is important is that one is able to know that specialized services for mother child can be available here. Na Kenya si kubwa sana, Governor. Watu wanaweza toka mbali waje hapa.
Ingawa hatujafanya sana, I think tumepiga hatua mbele kidogo because in our referral hospital ya Longisa sahii, through the support of our friends in US California, we have been able to get some equipment. Tulipata moja, tumeongeza ingine tatu, na tutaendelea kuongeza so that we have all these machines in our sub-county hospitals. So part of our discussion ni vile tuta replicate the same in our 47 counties, because that is the only way we can utilize and maximize the small and limited resources that we have in terms of human resource and even facilities.
Mtazamaji, tupae anga kidogo ambapo